Makame, mambo vipi mtaalamu?
Oe, inakuwaje mzee? Poa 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 kabisa.
Bwana, leo mmemshindilia mtu goli 4. Mna uchungu sana, mnaonekana mmeanza kwa kishindo.
Ya, tumeanza kwa kishindo kwa sababu unajua hakuna kombe linatuuma sisi kama hili hapa. Yaani hili kombe tulifuata Kigoma msimu uliopita afu tukalikosa. Kwa hiyo sisi kilomita nyingi sana tumesafiri kwa muda mrefu afu hili kombe tukaenda kulikosa tena mbele ya mtani.
Kilomita nyingi. 1500.
Kwa hiyo leo inatuuma, ni msimu huu ni vile tunalitaka, yaani tunatamani kila mtu ale 4 4 4 4 6. 4 4 6 ndio malengo yetu, tupige 6 6 tupaka tuchukue ile kombe la FA, mimi ndo talizika.
Mtaweza manake katika kombe hili Simba Sports Club ana rekodi, manake kombe kachukua kwa mara ya tatu tuseme, kwa maana tangu limeanzishwa, lakini back to back kafanya mara mbili. Mtaweza manake Simba anaonekana na bahati nalo hili.
Tutaweza kwa sababu sisi tumebadilishana kila kitu na Simba. Yanga na Simba tumebadilishana kila kitu. Yaani kiwango si ambacho tulikuwa tunacheza msimu uliopita kakichukua Simba nacho yeye. Alafu kiwango chake kile tunacho sisi. Bila biliani. Yaani ukija hapa kwa Mkapa unakula 4 unaondoka zako. Lakini Simba angalia yani mechi ya jana ukiangalia Simba ilivyokuwa inacheza na JKT Tanzania, unaweza ukasema Simba tunacheza daraja la kwanza kwa sababu faulo amecheza nyingi, Simba amecheza faulo 16, watoto wamecheza 7. Kwa hiyo unaweza kuona nani amecheza mpira, nani alikuwa anakamia. Kwa hiyo lile soka wanalocheza Simba sasa hivi ndio lilikuwa la kwetu sisi msimu uliopita. Na hili enzi za Pilagimbi tulikuwa tunapiga Pilagimbi kweli.
Lilikuwa lile enzi za Pilagimbi.
Na sasa hivi Simba wana Pilagimbi, alafu zile biliani sisi tumeliiba tunalo sisi. Angalia mpira unavyochezwa pale wakina Aucho, angalia wakina wanavyocheza wakina Fei. Yaani ni mpira ambao ni burudani kiukweli. Yaani mimi nashindwa hata kufurahi, yani natoka uwanjani. Ila yote kwa yote ushindi huu tulikuwa tunatarajia kwa sababu Yanga ni timu kubwa na ina kikosi kipana, na tunasema wanatoka wachezaji pale ndani na nimeona wanaomba msamaha kwa sababu adhabu hii ni ndogo. Na msamaha wenyewe ni kwamba hii adhabu itakiwa itoke siku ya Jumamosi, lakini ni vile tu mambo yaligoma imekuja kuondokea ihefu. Ila tunamshukuru Mungu kwa hicho tulichokipata kwa sababu tumesonga hatua inayofuata. Tunatoa angalizo kwa yote yanayofuata mbele kwenye kombe hili. Tuna hasira nalo kuliko la ligi kuu. Ligi kuu tunaweza tukakupiga 2-3 kwa Mkapa, lakini hili ukipigwa chache 4. Kwa hiyo tunawaahidi wale ambao wanakuwa mbele yetu waelewe kabisa.
Kwa hiyo yoyote hata mkikutana na Simba Sports hapo anakula 4.
Yaani Simba Sports tena huku ndo wataumia zaidi kwa sababu tunatamani tukutane naye FA. Tunatamani sana kwa sababu ametuchukulia kombe, amechukua kombe mbele ya mikono yetu Kigoma. Lakini sasa hivi tunamtaka hata kesho tucheze naye. Tucheze naye Simba. Atatueleza. Kwanza atakuwa na mambo mawili. Moja, tutamuuliza swali. Atatueleza alichukuaje lile kombe Kigoma la FA. Alafu kitu cha pili, sare ya Jumamosi amepata vipi? Ndio maswali tutakayompelekea Msimbazi. Baada ya maswali hayo, akijichanganya kwenye kujibu, atapokea adhabu ambayo haji kusahau kwenye maisha yake na mashabiki wao.
Tunaweza kusema ndo return of Makambovic ama bado kwanza ni mapema, tusubiri kidogo.
Makambo lilikuwa ni swala la muda. Makambo ni bonge la striker. Sisi tuko tunaangalia tu watu ambao wanapiga piga kelele. Na sijawahi kuona mshabiki wa Yanga akimpigia kelele Makambo kwa sababu tunamjua Makambo. Makambo ni muuaji yule. Yule ni silent killer yule, anaua kimya kimya. Sio unanielewa eh? Yule anaua kimya kimya. Kwa hiyo sasa hivi ameibuka tena kapiga 3 leo. Yaani mechi ya kwanza tu.
Kwa yule ni gaidi.
Mechi ya kwanza tu. Mechi ya kwanza tu FA anatia hat-trick. Mimi nakwambia wataumia sana watu. Hapo Mayele huko jukwani angekuwepo leo siku anapiga 9 hii kakangu. Lakini fresh tu. Sisi tunasema timu zote za Bongo zijipange. Zijipange kwa kweli kwa sababu sisi hatupoi wala hatuboi. Tunakupiga afu tunacheka, tunatabasamu kama vile yani. Watu hapo leo mechi imeisha wanaomba mechi nyingine. Labda kama kuna mechi ya kirafiki tupige hata na Azam. Tuwashone 3, lakini ndio hivyo tena mpira umeisha, watu wanatoka uwanjani dakika chache 90, ila ndio hivyo tumelizika, tumeshazoea na hii hali. Sisi tuko naomba hata tupige dakika 130 kwa mpira huu.
Shukrani sana Makame.
Ah, poa poa.